Vipi Tanzania, hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo tunakuletea uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia asubuhi hii ya leo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe na habari kubwa kabisa ambayo inasema Mgunda amtisha Mbrazili, kiungo matata aaga kwao. Mgunda amtisha Mbrazili, kiungo matata aaga kwao. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Yanga wametoboa. Habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti inasema Yanga wametoboa, Yanga wametoboa. Mdaka Mishale asaini miwili. Yanga wametoboa, Mdaka Mishale amesaini miwili. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti, ikiwa na habari hiyo kubwa ikisema Yanga wametoboa. Habari nyingine katika gazeti hili ni Azam FC imepania kinoma. Azam FC imepania kinoma. Ni habari katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Saka Arsenal iko pale imetulia. Saka Arsenal iko pale imetulia. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ndunda akataa mabao ya Aziz Ki. Ndunda akataa mabao ya Aziz Ki. Ndunda akataa mabao ya Aziz Ki. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo, ikiwa inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kamnyoa Pele kwa miaka 60. Kamnyoa Pele kwa miaka 60 ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Tetesi za usajili, hadithi kali. Jipatie nakala hii uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Lakini ukiwa na ratiba pia ya EPL leo Jumanne katika gazeti hili la Mwanaspoti, jisomee nakala hii uweze kusoma habari hizi zilizomo humu ndani pamoja na ratiba ya EPL katika gazeti la Mwanaspoti, kama vile inavyosomeka Arsenal versus Newcastle leo saa 4:45 usiku katika uwanja katika Emirates. Hizi ni habari katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari hizo zilizomo ndani yake. Kwa upande wa gazeti la Michezo Nipashe, gazeti la Michezo Nipashe lenyewe asubuhi ya leo na habari kubwa kabisa ikitanguzwa na picha ya wachezaji wa Simba Sports Club hapa, ikiwa imesindikizwa na maneno yanayosema tumewasili, ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club hapa wakiandika tumewasili. Simba bila Chama Mapinduzi Cup yatamba kutoa tena ubingwa ikianza kampeni dhidi ya Mlandege leo usiku. Simba bila Chama Mapinduzi Cup yatamba kutwaa tena ubingwa ikianza kampeni dhidi ya Mlandege leo usiku. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Lukaku Henry ainoe Ubelgiji ni habari katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Azam FC Malindi vita kali Zanzibar leo. Azam FC Malindi vita kali Zanzibar leo ni habari nyingine katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Santos waacha mpango wa kusafisha jezi ya Pele. Santos waacha mpango wa kusafisha jezi ya Pele ni habari katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala gazeti hii uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Uhuru kweli daima lenyewe lina habari za michezo hapa kemkem, ikiwa na habari kubwa kabisa ya Mapinduzi Cup 2023. Simba Azam ubabe ubabe, Simba Azam ubabe ubabe ni habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Simba Queens Yanga Princess zatajwa ufukweni. Simba Queens Yanga Princess zatajwa ufukweni ni habari katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Joti atoa somo, Ronaldo akingiwa kifua ni habari katika gazeti hili la Uhuru. Upelelezi kesi ya kocha wa makipa Simba waiva. Upelelezi kesi ya kocha makipa Simba wa Iva ni habari nyingine katika gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Taji Simba inayotetea ubingwa ipo kundi C kombe la Mapinduzi. Taji Simba inayotetea ubingwa ipo kundi C kombe la Mapinduzi ni habari nyingine katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Pele aagwa kuzikwa leo. Pele aagwa kuzikwa leo ni habari nyingine pia katika gazeti hili la Uhuru. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari kemkem zilizomo ndani yake. Jamvi la Habari Sport lenyewe lina habari kemkem pia, ikiwemo habari kubwa kabisa, Simba kumtambulisha Oliveira. Simba kumtambulisha Oliveira ni Mbrazili wa Vipers kubeba mikoba ya Zoran Maki. Simba kumtambulisha Oliveira ni Mbrazili wa Vipers kubeba mikoba ya Zoran Maki ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Aziz Ki Mayele kuikosa Mapinduzi Cup. Aziz Ki Mayele kuikosa Mapinduzi Cup ni habari katika Jamvi la Sport habari asubuhi ya leo. Meza yapinduliwa kibabe kwa Chelsea. Meza yapinduliwa kibabe kwa Chelsea ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Rayvanny awajibu Sallam SK na Babu Tale. Soma gazeti hili la Jamvi la Habari Sport uweze kupata habari nyingi za burudani zilizomo ndani yake. Kwa upande wake Zanzibar Leo michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Simba kuanza na Mlandege Mapinduzi Cup leo. Simba kuanza na Mlandege Mapinduzi Cup leo. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Simba kuanza na Mlandege Mapinduzi Cup leo ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Simba yataja sababu ya kushiriki Mapinduzi Cup. Simba yataja sababu ya kushiriki Mapinduzi Cup ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Malindi yaikamia Azam. Malindi yaikamia Azam. Eagle No FC chipukizi za gawana point. Eagle No FC chipukizi za gawana point ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Hizo ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Habari Leo michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Mgunda atamba kutetea Mapinduzi. Mgunda atamba kutetea Mapinduzi ni habari katika gazeti la Habari Leo michezo asubuhi ya leo. Polisi yabanwa nyumbani. Polisi yabanwa nyumbani ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo michezo. Yanga yaweka wazi mikakati 2023. Yanga yaweka wazi mikakati 2023. Uganda yapunguza watano chani. Uganda yapunguza watano chani. Soma ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo michezo. Hizo ni habari katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Mwanahabari michezo lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema Mapinduzi Cup 2023 Singida waanza vyema. Mapinduzi Cup 2023 Singida yaanza vyema. Mapinduzi Cup 2023 Singida yaanza vyema ni habari kubwa katika gazeti hili la michezo Nipashe. Mapinduzi Cup 2023 Singida waanza vyema, yaichapa KMKM goli 2-0. Yaichapa KMKM goli 2-0. Kocha wa Al Nassr nilitaka kumsajili Messi kabla ya Ronaldo. Kocha wa Al Nassr nilitaka kumsajili Messi kabla ya Ronaldo ni habari nyingine katika gazeti ya Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Brentford yaifunga Liverpool kiulaini. Brentford yaifunga Liverpool kiulaini goli 3-1. Brentford yaifunga Liverpool kiulaini goli 3-1 ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari michezo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani yake asubuhi hii ya leo. Majira lenyewe lina habari gani? Majira yenyewe ina habari kubwa kabisa ambayo inasema Pele kuzikwa leo Brazil. Pele kuzikwa leo Brazil. Jeneza kutembezwa mitaa ya Santos. Pele kuzikwa leo Brazil. Jeneza kutembezwa mitaa ya Santos. Ni habari katika gazeti la Majira asubuhi hii ya leo. Pele kuzikwa leo Brazil, jeneza kutembezwa mitaa ya Santos. Simba Azam kibaruani leo Mapinduzi Cup. Simba Azam kibaruani leo Mapinduzi Cup ni habari nyingine katika gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Wamachinga Sports wenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Kombe la Mapinduzi timu zaanza kuwasili Zanzibar. Kombe la Mapinduzi timu zaanza kuwasili Zanzibar. Polisi Tanzania yatoka suluhu na Ruvu Shooting Moshi. Polisi Tanzania yatoka suluhu na Ruvu Shooting Moshi. Ni habari nyingine katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi ya leo. Rayvanny awajibu Sallam SK na Babu Tale ni habari katika gazeti hili la Wamachinga Sport asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili kwa habari za undani zaidi. Michezo Jamhuri lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Pele aliupiga mwingi ndani nje ya uwanja. Pele aliupiga mwingi ndani na nje ya uwanja. Pele aliupiga mwingi ndani na nje ya uwanja ni habari kubwa katika gazeti la michezo Jamhuri. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Hayo ni magazeti tuliyofanikiwa kukusanyia siku hii ya leo yakiwa na habari kemkem za michezo. Jipatie nakala magazeti haya ili uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapoajiri. Tukutakie asubuhi njema ya Jumanne ya tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023.